Wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu, ni wewe wa kuabudiwa, uliyeketi kwenye kiti chako cha enzi, umezungukwa na utukufu wako, heshima zote ni zako, ni wewe peke yako Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuabudiwa.
Yes. Yes, Lord.
Maserafi na makerubi wanaanguka mbele zako wakisema ni wewe Yesu, utukufu vina wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Tunaungana na maserafi tukisema ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, Yesu Bwana, utukufu na heshima vina wewe Yesu, wewe ni wewe Yesu, Yesu ni wewe Bwana, wewe Mfalme, wewe Mungu wa kuabudiwa, utukufu na heshima, ye Bwana, Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuabudiwa. Kandeleboshi utukufu na heshima vina wewe, ni wewe yeah. Oh, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima ni wewe wa kuabudiwa.
Baba yetu, Mungu wetu wa rehema. Yes, Lord. Yes, Lord. Shata. Baba yetu na Mungu wetu wa rehema, katika jina la Yesu mfalme wa mbinguni uliye hai, ni wewe Bwana wa kuabudiwa peke yako Baba, hatuna mwingine mfalme. Ndio maana tumeinua mioyo yetu kwako Bwana, tumeinua e Bwana mikono yetu kwako mfalme, tumeinua fahamu zetu na akili zetu kwako Bwana, maana ni wewe Mungu uliyejifunua kwetu, ni wewe Bwana uliye Bwana wetu, ni wewe mfalme uliye baba yetu. Umeketi kwenye kiti chako cha enzi milele, umezungukwa na utukufu wako Bwana. Wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu, wewe ni Bwana unayetenda nje ya fahamu zetu Baba, kupita akili zetu na fahamu zetu. Tunakuabudu Mungu uliye mtakatifu. Unaabudiwa na mataifa, unaabudiwa na falme, unaabudiwa na mamlaka, maana wewe ndiwe Mungu mkuu na mamlaka yako iko juu ya mamlaka zote mfalme, na ufalme wako uko juu ya falme zote mfalme. Tunakuinua Baba, tunakuabudu peke yako, tunakutukuza Bwana. Asante kwa muda huu, asante kwa wakati huu, maana ni wewe umetukusanya, ni wewe unayetufanya kusikia, ni wewe unayetufanya e Bwana mfalme wa amani tukutii na kukufuata wewe, hakuna mwingine Baba. Ndio maana tunakiri mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, jioni ya leo acha useme na moyo wa kila mmoja, maana Mungu tumekuja hapa Baba tukutane na wewe Baba. Hakuna faida kwetu Mungu usipokutana na sisi, Yesu usipokutana na mioyo yetu e Bwana, lililo la maana sana ni wewe kukutana na mtoto wako Baba, Baba ambaye ni mimi na yule na yule na yule anayetusikiliza kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Rabi TV. E Bwana mfalme wa amani, kwa yule anayesikiliza kwa Upendo Radio, e Bwana kwa Upendo TV, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, acha neema yako ipite, acha fadhili zako zitajwe, acha uaminifu wako usemwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, maana ni wewe Bwana mfalme wa utukufu. Acha jina lako liinuliwe, acha usemwe dunia nzima, acha mataifa yote wajue ya kwamba ndiwe Mungu unayeishi na kutawala vizazi na hata vizazi. E Mungu wetu uliye mwema, katika jina la Yesu tembea jioni ya leo Baba, katika jina la Yesu, maana ndio maana ulimwachilia Yesu Kristo mwana wako. E Bwana, tutembelee tena, tembea Baba, tembea kwa nguvu zako na uweza wako, kwa upako wako e Bwana, kwa neema itokayo kwako. Wewe ni Mungu unayeokoa, wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayefungua, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, acha neno lako lituhudumie Baba. Asante kwa uaminifu wako. Tunaomba haya machache e Bwana, tukikuamini ya kwamba wewe ni Mungu na utatenda zaidi ya tulivyoomba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Mshangilie Bwana aliye hai. Piga Yesu makofi mengi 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 kabisa, wala usimpunje. Haleluya, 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 haleluya. Yesu ni Bwana. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu. Tunapenda kumshukuru Mungu sana ambaye ametupa neema hii tena kwamba tuweze kujifunza na tuweze kuomba kutoka kwa Mungu wetu aliye hai. Tunamshukuru Roho Mtakatifu ambaye kila wakati anatubeba na kutushika, yeye ambaye anatufunulia siri ya ufalme wa mbinguni. Basi nipende kukukaribisha sana katika nyumba ya Bwana kwa nafasi hii ambayo Mungu ametupa mwaliko katika Roho Mtakatifu. Lakini nipende kukukaribisha sana wewe ambaye unafuatilia kwa Upendo TV na unafuatilia kwa TV yetu ya usharikani hapa KKKT DMP, usharika wa Mbezi Beach. Karibu sana, Mungu wa mbinguni atakuhudumia. Lakini pia wale wanaotufuatilia kwa Rabi TV, Mungu wa mbinguni atakutana na wewe leo, na uwepo wa Mungu uko hapa. Mafuta ya Bwana yapo kukuhudumia. Jambo moja la msingi sana ambalo natamani kuliweka kwako kabla hatujaanza kusoma neno la Mungu, jiandae kuomba jioni ya leo. Mungu ameachilia mafuta ya wewe kuomba. Bwana ameachilia neema ya wewe na mimi kuomba jioni ya leo, na liko jambo ambalo Bwana atatenda la kipekee sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Uko muujiza ambao ni muujiza unaopita miujiza. Yaani huu muujiza tunaoenda kuomba leo umezaa muujiza wote unaotokana na Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu Kristo asifiwe sana. Tutajifunza kidogo, au niseme ni neno litakalotutangulia kabla hatujaenda kuomba. Limebeba maombi, na tutaomba maombi sehemu mbili tu ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu jioni ya leo au katika ibada hii. Na tutajifunza kutoka kichwa ambacho kinasema sababu mojawapo inayoondoa vifungo na mateso kuondoka. Sababu mojawapo inayoondoa vifungo na mateso, yani ni sababu mojawapo. Kuna sababu nyingine tu nyingi zinazoleta neema ya Mungu, lakini hii ni sababu mojawapo ambayo Mungu ameiruhusu tujifunze au tuiangalie kidogo leo kabla ya kwenda kuomba. Sasa jambo la msingi hapa ni hili: omba Mungu kwa bidii. Omba Mungu kwa bidii aachilie nguvu ya uamsho ya kuokoa watu wa nyumbani kwako.
au watu wa kijijini kwako, au watu wa mtaani kwako, au watu wa taifa lako, wa nchi yako. Omba Mungu, omba Mungu. Haya ni maombi ya ajabu sana. Omba Mungu aachilie nguvu ya uamsho. Uamsho maana yake unaamsha kitu ambacho kilitakiwa kuamka, kilitakiwa kuwa mahali fulani, lakini kimelala au kimenyamazishwa au kimeuawa au kimekufa. Haleluya. Omba, maombi haya ni muhimu. Najua wako watu wanaomba, lakini hapa kuna neno linasema omba kwa bidii, kwa sababu jambo hili ndilo ambalo limechangia sana kuleta vifungo na kuleta mateso katikati ya jamii, katikati ya familia, katikati ya taifa, katikati ya mkoa, katikati ya nyumba yako, katikati ya jirani zako na wewe. Ni ombi la msingi sana, na ombi hili limezaa miujiza mikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vitu Yesu alikuja kuvifanya duniani ni kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya vitu Yesu alivyokuja kuvifanya duniani ni kuokoa. Kuokoa roho za watu zisiangamie. Kuokoa nafsi za watu zisiangamie. Hili ni jambo kubwa sana. Muujiza mkubwa sana kwenye maisha ya mtu ni ule muujiza ambao alimpokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maana huu ni muujiza ambao Yesu alikuja kuutekeleza. Kilichomfanya Yesu atoke mbinguni aje duniani ni ili tusiangamie milele. Usiangamie milele, nisiangamie milele. Tusome kitabu kile cha Matendo. Ni mistari tu inayotuelekeza kuomba, na uko mzigo hapa wa kuomba. Inawezekana sio kule nyumbani kwako wameokoka wote, lakini una jirani ambao hawajaokoka na shetani anautumia huo mlango vizuri sana. Una watu kwenye ukoo wako hawajaokoka na shetani anatumia huo mlango vizuri sana. Una watu jirani hawajaokoka. Una watu katika nchi yako na mtaa unaoishi hawajaokoka, na shetani anatumia huo mlango kuleta mateso na kuleta vifungo. Kitabu cha Matendo sura ile ya 9 na ule mstari wa 16. No, wa 17. Kitabu cha Matendo sura ile ya 9 na ule mstari wa 17 anasema hivi: Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hili ni neno ambalo linamuhusu Paulo wakati hajaokoka, wakati anaitwa Sauli. Ukisoma 15 na 16 na 14 mistari tulioacha huku juu, utaona namna ambavyo huyu mtu anayeitwa Sauli alikuwa ni sababu ya mateso. Alitumiwa kama sababu iliyopitisha au kama lango lililotumika kupitisha mateso ndani ya kanisa, ndani ya watakatifu wa Mungu, ndani ya watu waliomwamini Yesu. Maandiko yanasema watu hawakuwa na amani, watu hawakuwa na furaha, watu walikuwa na mashaka na huzuni kwa sababu ya mtu huyu ambaye shetani Alipitisha mabaya na mateso kulikabili kanisa. Sasa wewe unaweza ukaweka familia yako au eneo lile ambalo unaona kwa kweli Mungu anasema na mimi hapa. Sikiliza. Biblia inasema alipewa barua na makuhani. Alikuwa amejifunza, ameshika mambo ya dini vizuri ipasavyo. Na Biblia inasema siku moja aliondoka kwenda huku Dameski ili apate kuwadhuru au kuwaangamiza watakatifu wa Mungu. Ndio maana nikasema ni hitaji muhimu sana, kwa sababu wewe ninayesema naye ndiye mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema alipokuwa njiani, Yesu Kristo akamtokea. Lakini alimtokeaje? Kwa sababu ya mtu mmoja aliyeitwa Anania, ambaye alikuwa mahali akimtafuta Bwana. Na kilichotokea kinaonyesha maombi ambayo Anania alikuwa akiomba. Anania hakuwa anaomba aponywe tumbo kwanza. Anania hakuwa anaomba kiwete ainuke kwanza. Anania hakuwa anaomba ili kwamba mtu anayeumwa kichwa apone kwanza. Haya ni muhimu sana. Sikiliza, inaonyesha alikuwa anamlilia Mungu ili amani ipatikane, mateso yaondoke kwa watu wa Mungu. Sharti Sauli aokoke. Lazima Sauli aokoke. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo haya ilikuwa ni maombi muhimu sana, na Mungu alikuwa akitamani, maana Sauli alikuwa ni chombo cha Mungu, maandiko yanatuambia, na Mungu hakupenda apotee. Kwa hiyo alienda akatafuta ni ndugu yupi, ni mpendwa yupi ambaye ataamua kutoa gharama ya kutafuta muujiza huu ambao ndio muujiza ulimleta Yesu duniani. Nani atakayelipa gharama ya kuomba Sauli aokoke? Sikwambii neno geni, lakini ni neno muhimu la kuomba kutoka kwa Mungu. Huyu jamaa aliwaburuta watu wa Mungu, alikuta wakiabudu, aliwaburuta. Leo unaweza usione ulimwengu wa mwili na nyama, lakini kiroho yumo Sauli wako. Liko lango linalopitisha vitu vibaya ambalo ni Sauli wako, amesimamishwa mbele yako ili uweze kuomba, ili kanisa liwe salama, taifa liwe salama, familia iwe salama, kijiji kiwe salama. Haleluya! Sasa inahitajika bidii. Kuna watu wanalia mateso ya familia. Kuna watu wanalia mateso kwenye familia zao na kwenye nchi yako na kwenye taifa lako. Ziko nchi hazina amani, watu wanalia mateso. Lakini hayo mateso hayashuki tu vup kama hewa. Kuna mahali yanapitia. Wako kina Sauli ambao wanabeba hayo mateso kuwakilisha, kuyapeleka kwa watakatifu. Sikiliza, Mungu anamtembelea Anania akiwa anaomba. Anamwambia Anania, nimesikia maombi yako. Wasingefanya kazi ya Mungu kwa amani, wasingefanya kazi ya Mungu kwa utulivu, wasingefanya kazi ya Mungu kwa uhuru. Kuna vitu huwezi kwenda kwa uhuru kwa sababu ya Sauli yupo. Kuna vitu hauwezi kufanya. Sikiliza, ni kweli amani yetu iko ndani ya Kristo, lakini kumbuka huko duniani haujafa. Kuna vitu unahitaji kutekeleza kutoka kwa Mungu. Kuna vitu unatakiwa uvifanye. Ndio maana Mungu ameniacha leo na Mungu amekuacha, ameniacha mimi. Sikiliza, kuna mateso mengi tunayolia nayo, lakini kwa sababu Sauli yuko hapo. Ni kwa sababu Sauli yuko hapo. Anamwambia Anania, nenda. Anania anamwambia Bwana, unajua huyu mtu ni tishio. Hata mimi nilikuwa kwenye maombi naomba ili Mungu umkamate.
Sasa unanitumaje mimi? Mtume mtu mwingine. Sikiliza, unaweza kufikiri picha ya Sauli aliyokuwa nayo Anania mwenyewe aliyekuwa akiomba bado anasita kumwendea. Mungu anamwambia no, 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 Anania, usiache kwenda kwa sababu Sauli ni chombo. Sauli akifunguliwa kanisa litapata raha. Sauli akifunguliwa kanisa litaokoka. Unao watu wangapi ndani ya usharika wako hawamjui Yesu bado? Nimekuambia nakuletea tu hitaji la kawaida kabisa, lakini limebeba ukombozi wetu na vizazi vyetu. Ni washirika wangapi ambao wako kanisani kwako? Ni watu wangapi kwenye hiyo familia? Wengine wameamua kujitenga na hiyo familia, wengine wamejitenga na ndoa zao, wengine wamejitenga na watoto wao. Sikiliza, Yesu aliiweza kuzimu. Yesu aliiweza kuzimu, aliiweza. Lakini nani mwenye bidii atakayesimama ili uamsho, roho zilizolala, roho zilizokamatwa ziweze kunyanyuliwa tena? Huyu baba unayesema ni mlevi, ni mlevi kwa sababu hajamjua Yesu. Ni mlevi kwa sababu amefungwa. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 17 tuliosoma na kuendelea pale, jambo tunaloliona pale la msingi sana, maandiko yanatuambia Anania alitumwa baada ya Yesu kumkamata. Anania akaomba. Mimi naamini Biblia haikuandika kila kitu maana isingetosha. Amen. Lakini aliomba nini? Mimi naamini alimkirisha sala ya toba. Na jambo wakati alipokuwa anamkirisha sala ya toba, Biblia inasema macho yake yakafunguliwa. Magamba yaliyokuwa kwenye macho yakadondoka. Maana yake dhambi iliyokuwemo ndani ya Sauli akiitenda, ile dhambi iliweza kumfunga Sauli, ni kifungo. Macho yake hakuweza kuona, na alijua anayoyatenda ni sahihi. Kwa hiyo huyo unayemlaumu, unayemnungunikia, yeye anafikiri yuko sahihi, kwa maana kuna magamba. Nisikilize, magamba yana sifa moja tu, kuficha kilichoko ndani kisionekane. Kuna magamba ya mti, kuna magamba ya nyoka, kuna magamba. Hata kobe ana gamba lake la nje lile. Kuna magamba. Kwa hiyo gamba, gamba, sema gamba. Gamba lilimficha Sauli. Lilimficha Sauli. Lilificha ufahamu aliopewa na Mungu ndani yake usiwe sawa. Kwa hiyo lile gamba lilipoondoka, wapi? Kwenye macho. Macho yake yakafunguliwa. Sauli hakurudi nyuma tena. Yesu Kristo atukuzwe. Sauli hakurudi nyuma mpaka gamba limeondoka. Na Biblia inasema kwenye mstari wa 9, sura ya 9 mstari wa 31. Hebu tuwekee tafadhali kama unaweza. Tuende haraka kidogo tupate nafasi ya kuomba. Matendo 9, kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa 31. Au nisome hapa, anasema hivi. Anasema, basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya. Angalia hiyo miji, usifikiri tu ni nyumbani kwake. Anasema, narudia tena, basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria. Anasema likajengwa, likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu.
Kanisa likajengwa katika kichwa cha Bwana, katika kichwa cha Yesu Kristo, katika utawala, katika hofu ya Yesu Kristo. Kanisa likakua, kanisa likaongezeka. Kwa nini? Mtu mmoja ambaye alikuwa ni lango la kupitisha mateso amekamatwa, amefunguliwa. Lakini hakufunguliwa tu, bali kuna mtu alisimama kuomba kwa bidii. Yale maombi, sikiliza, Biblia haisemi watu wakakutana. Kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya 12 mstari wa 5 unaona wako wapendwa wachache walikutana kuomba. Lakini hapa kwenye Matendo hatuambiwi Anania alikuwa na nani. Tunaambiwa Anania ndiye aliyetembelewa na Mungu hapo, akaambiwa nenda kwa Sauli. Ina maana kuna namna wengine walimkatia tamaa Sauli. Kuna namna wengine walimwangalia Sauli wakasema, akikuwahi achana na hii ngoma, maana kila tunapoiombea inazidi kuwa nzito. Unaweza ukaombea hitaji, ukamwombea mtu aokoke, ndio ukaona mambo magumu yanatendeka. Ukaona vitu vikubwa zaidi ya vile viovu vinatendeka. Sikiliza, ukiona ngoma inapigwa sana, iko karibu na kupasuka. Yaani huu ni msemo wa kawaida. Ukiona ngoma inalia sana, iko karibu na kupasuka. Tulikuwa tunasema hii misemo tukiwa shuleni, tunasoma darasa misingi, primary. Sikiliza, ni msemo wa kweli. Ukiona shetani anachachamaa, yuko karibia na kuachia. Anaachia ngazi. Kwani Yesu alipokaribia msalabani, shetani si ndo alifikiri ameshinda? Yesu alipokufa mpaka mwili ukachukuliwa ukazikwa, shetani alijua ameshinda. Lakini pale ndio ukombozi ulikuwa unatokea. Yaani kwa shetani usiku umeingia, kwa Yesu ndio kulikuwa kumekucha. Kwa Yesu kulikuwa ni alfajiri. Wakati shetani anajua mambo yameisha, usiku umeingia, funguo ninazo. Lakini kwa Yesu ndio kwanza mechi imeanza. Wakati shetani alishamaliza, akafunga mahesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiogope pale ambako unaona unamwombea mtu afunguliwe. Kinachotakiwa, ongeza bidii. Ongeza bidii. Akifunguliwa huyu ndio salama yako. Akifunguliwa huyu ndio salama ya kanisa. Akifunguliwa huyu ndio salama. Sikiliza, kabla sijaingia jambo la pili labda na la mwisho, nataka niseme tu kidogo hivi kwamba hivi unakumbuka kwa nini Yesu alimfuata Petro kwenye uvuvi alafu akamleta? No. Alimfuata Petro kwenye uvuvi wakati wanavua. Alafu Petro kwenye ile Luka 5, Petro anamwambia Bwana, tumekesha usiku kucha hatukupata samaki. Si unakumbuka andiko hilo? Tumekesha usiku kucha. Maana yake kuna jambo tumeliombea kwa upana zaidi, lakini hakuna matunda. Yesu anamwambia, mimi nimekuja kwa sababu hii Petro. Tatizo Petro, unazungukia huku kando kando tu ya ziwa, kando kando tu pwani, unazungukia huku baharini, bichi huku pembeni pembeni. Akamwambia Petro, sijawahi kushindwa, mimi nimekuja kwa ajili ya hii kazi, na nimetoka mbinguni, nimejiamini, nimevua enzi, nimevua mamlaka, nimeviacha. Nimekuja kuhakikisha nachukua kilicho changu, na walio wangu sitapoteza hata mmoja. Akamwambia, peleka, peleka nyavu zako, nenda katikati ya bahari. Tatizo Petro, unapita pita tu huku. Makambale yale yaliyoshindikana kina Sauli wako kilindini, wanahitaji nguvu ya kilindi. Sikiliza nikwambie, wako watu ambao Bwana amekuwekea, sio kwa sababu Mungu hawaoni, Haoni wanachofanya. Wanatafuta mtu mwenye nyavu ambazo amelisikia neno la Bwana alafu akaenda ashushe nyavu zake mpaka kilindini. Anamwambia Bwana mkubwa, tumeomba maombi muda mrefu hamna kilichotokea. Ndio kwanza kazidi kuwa mwasherati, ndio kwanza maneno yamekuwa magumu. Usiogopeshwe na kelele za chura. Halo! Kelele za chura huwa wakati hazimzui ng'ombe kunywa maji. Kordodododododo na ng'ombe anakunywa maji. Halo! Wenye neno la Bwana walioweka bidii kumtafuta Bwana, Bwana lazima aachilie nguvu ya uamsho itakayoamsha hizo roho zilizokufa. Haleluya. Akamwambia Petro, no, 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 no. Sio swala la kwamba umevua. Umevua wapi? Ni wapi umeenda kuvua? Ni wapi Petro umeenda kuvua? Na Mungu alikuwa anamuonyesha Petro, nimekuitia makambale. Yale makambale yaliyoshindikanika yanaogopwa. Akiingia nyumbani watoto wanakimbia. Hayo makambale makubwa makubwa, hayo ndio Yesu anataka ayaokoe kupitia wewe kwa maombi yako. Kabla sijatoka hapa, nimekuambia sifundishi, nataka tuingie kwenye maombi. Kabla sijatoka hapa, soma mwenyewe kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Yona aliambiwa nenda Ninawi, nataka kuokoa Ninawi, maana muujiza ulio mkubwa Yona, kwanza watu wanijue, maana sitaki hata mmoja aende jehanamu. Yona, mimi napenda mavuno, mavuno ndiyo tija kwangu, na mavuno ni mengi, lakini tatizo watu wanaenda kulima wapi? Unaacha maheka na maheka, unaenda kulima hapo nje, hapo nje karibia na mlangoni, kama Petro alivyoenda kuvua kando kando humu. Asema hapana, huu si wakati wa samaki. Kwa Mungu hakuna wakati wa samaki. Nyakati zote yeye ndio ameziumba. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Yona akaona mimi nikapambane na majitu ya Ninawi, watenda dhambi wasiojali, hata kiongozi wao hajali, anasema atakacho, anafanya atakacho. Uovu ulikuwa umeifunika Ninawi, uovu ulikuwa umeshamiri, hakuna anayejali, hakuna anayemsikiliza Mungu. Kila mtu anaamua anachotaka, wanatenda wanachotaka. Kwanza kama mfalme mwenyewe hakuwa tatizo, asingetajwa kwenye Biblia kwamba alifunga na kuomba, akaamuru, jamani, hichi nilichokisikia hichi, hata na ng'ombe na mbuzi wasipewe kula. Huu ni muujiza mkubwa unaoondoa mateso, unaondoa vifungo, unaondoa vifungo na mateso. Sikiliza mtu wa Mungu. Mungu akamwambia Yona, utalipa gharama ya hawa watu. Haya makambale huku Ninawi siwezi kuyaachilia yaende jehanamu. Maana Yona, usifikiri una amani kwa haya makambale yasipookolewa. Hawa ni watu wangu, ni kazi ya mikono yangu. Ndiyo shetani amekamata ni mganga wa kienyeji, ndiyo shetani amekamata ni mchawi, ndiyo shetani amekamata ni mpinzani, lakini ni kazi ya mikono yangu. Nani anayependa kazi yake iharibike? Nani anayependa duniani aseme? Nani anayependa akitengeneza kazi yake iharibike? Nani anayependa hivyo? Nani anayependa akizaa mtoto wake aangamie bila faida? Umezaa mtoto ukamweka benki, ukamwekea fedha benki. Ungependa kuona mtoto anakuwa afikia yale maono ya zile pesa benki, hatima yake isimame, si ndio? Mungu anamwambia Yona, nini hicho? Yona anaenda Tarshishi, anamwambia hujanijua, hayo maombi niliyotaka uyaombe Ninawi waokoke, utayaombea kwenye tumbo la kuzimu. Mungu akampigisha mbizi.
Akaogelea akifikiri ataogelea kwepe ng'ambo nyingine. Biblia inasema aliposhtukia yuko kwenye tumbo la kuzimu, alipiga maombi. Angalia yale maombi yake pale. Anasema, Bwana, nimeshushwa hadi kwenye vilindi. Anasema gharika zimenizunguka. Vilindi alivipitiliza, akapiga mbizi chini. Alipoinuka aliinuka na Ninawi. Haleluya! Alipoinuka aliinuka na Ninawi juu. Ninawi iliyookoka. Ninawi haikwenda kuokoka tu alipohubiri Injili, ile ilikuwa ni kutimiza, lakini maombi aliyoyafanya chini, maana yake aliamua kwenda katikati ya bahari, aliamua kwenda vilindini, akapiga maombi ambayo yale maombi yalipasua miamba, yale maombi yalipasua vilindi, yale maombi yalipasua gharika, yale maombi yalipasua tumbo la kuzimu. Ninawi iliyokuwa imepelekwa kuzimu kwa uovu ikachomolewa, ikatoka Ninawi. Kuna kina tunahitaji kuomba, kuna bidii tunahitaji kuiweka. Tumefika leo tukarizika, tukafika mahali hata maombi tukiyaomba ni machache, kwamba mtu kuokoka tunaona ni mpaka tu apitiwe bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya, hii ni agenda kubwa iliyomleta Yesu. Uwe salama pale nyumbani, lazima vilindi vipasuliwe, lazima gharika zipasuliwe, lazima tumbo la kuzimu lipasuke, lazima liwazae na liwaachilie waliokamatwa waokoke na kumjua Yesu. Sauli alipookoka, kanisa likapata raha. Huko ndani kuna vitu vingi, lakini kanisa likapata raha. Baba, mama, mama unayelia, mume wako asipookoka huna raha kwenye hiyo ndoa. Huna raha. Tutajitia nguvu kwa Yesu na raha yetu iko kwa Yesu, lakini kuna vitu hatuwezi kuvifanya kwa uhuru. Hatutaona raha, maana kila siku tutawekewa vizingiti. Mimi kuna kambale langu napambana nalo, na ni maombi yangu, e Bwana, huu mwaka usiishe kabla hilo kambale halijakamatwa kwenye nyavu za Roho Mtakatifu, na lazima lipite, maana nimetega nyavu kila mahali, kwenye vilindi pote lea pote waingie mamba, lakini mamba atatoka, kambale litaenda kwa Yesu. Haleluya. Nacholinda tu ni lisiingie limamba hapo likawahi kambale kabla sijamwahi. Haleluya. Haleluya. Nikisema kambale, unajua kambale ni mzito hata akiingia kwenye nyavu. Na Paulo, Biblia inasema kina Petro walipopewa zile samaki zilikuwa nyingi kiasi kwamba walishindwa hata kuzivuta, wakapungia watu wa jirani. Maana yake nini? Kilindini kuna tija. Ukikamata makambale hata shida ndogo ndogo zinaisha. Tukiwapata makambale, mimi nakuambia kijiji kinapona, kijiji kinaokoka, kwa sababu kuna watu wana sauti maeneo na hawana Yesu, wanasikilizwa na hawana Yesu. Lazima tupasue vilindi vyao ili watoke, tumpate Yesu. Sikiliza, wako watu wamezoea maombi hawajaokoka. Wako watu wamezoea maombi, unanisikiliza mpendwa, lakini hajaokoka. Yesu akija haendi mbinguni. Sema leo mmetuletea mwinjilisti, leo mchungaji katuletea mwinjilisti kweli kweli. Na nimemwomba Mungu kweli leo upako wa kuhubiri kabisa. Haleluya. Maana kuna maombi mengine, kuna mavilindi yasipokutana na upako wa mwinjilisti, hata moyoni mwa mtu hayo maombi hayatibuliwi. Kwa hiyo lazima upako fulani kutibua, tibua, tibua mambo, tibua. Yaani moyo wako ufanywe tif tif. Uking'oka hapa Ninawi inaokoka. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiotoka hapa Ninawi inaokoka. Hebu tusome kitabu kile cha Isaya. Kitabu kile cha Isaya Kuna mistari michache hapa ambayo nataka tuangalie kidogo, alafu Mungu atupe kuingia kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi. Ule tuangalie Isaya 57. Mistari ambayo unaisomaga kila wakati tu. Isaya 57, tuone ule mstari wa 15, alafu tunajifunza nini hapa tunapoenda kuomba. Anasema hivi, naamini umefika. Anasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna ningesema kuna upako aina mbili zinazotakiwa. Na jambo, sikiliza, jambo la msingi ili kuona hiyo nguvu ya uamsho, Roho Mtakatifu anasimama kwenye nafasi ya kukufanya kuomba kwa bidii ambayo hautailinganisha na mtu mwingine. Kila mtu hapa kuna neema aliyopewa kutoka Mungu. Kwa hiyo kuomba kwako hakutakuwa kiwango kimoja na mwingine. Kila mtu ni kwa kadiri kipimo kile Roho alichokuwekea wewe. Kuna mtu ameitwa kwenda kilomita 50. Kuna mwingine ameitwa kwenda kilomita 1000. Kuna mwingine amepewa kutembea kwa maombi mwendo wa siku 40. Kuna mwingine amepewa kutembea mwendo wa siku 10. Usijilinganishe na mwingine. Kila mtu atafuta. Usiseme mimi naomba sana, hauombi sana. Kulingana na nafasi uliopewa, hicho ndio kiwango chako. Ndiko mahali unakotakiwa utembee na Bwana. Mtakatifu anaweza kutupeleka viwango ambavyo havina hesabu ya kibinadamu, maana kazi ya kuomba ni ya kwake. Sasa sikiliza, jambo la pili anasema hivi, ili tuone Mungu akiokoa, ili tuone Mungu akiokoa hayo makambale, nimeapa jina hilo, hayo makambale ambao wako makanisani, ambao wako kwenye miji, ambao wako kwenye vijiji. Nikisema makambale, jamani, sijadharau. Nampenda sana kambale. Yaani kati ya samaki ninayempenda ni kambale. Na kambale ni mkubwa, ana faida. Hata wale wanaouza wakimkamata wanamkata vipisi vipisi, na vipisi vinalipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu wazito wamebarikiwa na Mungu, wako huko duniani, hawamjui Yesu. Wanatumia mali zao vibaya. Wanatumia mali zao kuharibu vizazi. Wanatumia mali zao, wamejengea makahaba nyumba. Wanatumia mali zao kubaka watoto wetu. Wametumia mali zao kufanya uharibifu na uhalifu. Sasa sio wote, lakini nasema wale ambao nguvu ya uovu imeshikilia mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukasema amesema wote. Wale ambao hawajakutanaga na Yesu. Nguvu ya uovu haimuogopi mtu ambaye ana dini, inamuogopa mtu ambaye ana Yesu Kristo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jambo la kwanza hapa kwa hii mistari tuliyosoma, kwamba lazima ujue kama umeokoka, umembeba Mungu aliye mtakatifu, lakini umembeba Mungu aliyetukuka. Kutukuka maana yake ni Mungu aliyeinuliwa juu ya vyote, ni Mungu wa utukufu. Kutukuka ni Mungu wa utukufu, ni Mungu aliye juu ya miungu yote, ni Mungu aliye juu ya chochote kinachotajwa mbinguni, duniani na hata chini ya nchi. Ni Mungu aliye juu ya mamlaka zote. Maandiko yanasema miungu mingine sio kitu. Yeye ni Mungu wa dunia yote, mataifa yote, falme zote. Ni Mungu aliye juu.
Hakuna kilichoko juu yake. Sasa anasema hivi, akipata moyo wa mtu aliyetubu, Mungu anaingia anakaa hapo ndani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani we kama umeokoka na umetubu, huyu Mungu aliyetukuka yuko hapo ndani yako. Yaani yuko ndani, yuko ndani. Unaweza usitambue au unaweza usione, lakini macho yako yafunguliwe uone. Yaani haijalishi mazingira yako, haijalishi umbo lako ni dogo au ni kubwa, una cheo ama hauna, umetubu na unatembea maisha ya utakatifu. Na ule utakatifu maana yake ni kutengwa, na ndani ya kutengwa kuna maisha aliyoyachagua Yesu matakatifu. Anasema hivi, huyu mtu ninaketi ndani yake, maana yake anaishi. Kuketi, kukaa, maana yake ni makazi. Maana yake ni makazi. Anasema ninaketi kwenye moyo wa mtu huyo. Angalia jambo la pili hapa. Jambo la pili ni hili. Kazi ya Mungu kuketi kwa huyo mtu ambaye anasema ni mtu aliyenyenyekea. Jambo la pili, kwa sababu huyu mfalme anaketi ndani yangu, sistahili, nimestahilishwa. Neema ya Bwana imenipendelea. Amenipa nafasi hiyo ya Yesu kuishi ndani yangu. Anasema jambo linalofuata la pili, lazima ninyenyekee. Kunyenyekea maana yake ni kukubali. Kunyenyekea maana yake ni kwenda chini. Kunyenyekea maana yake ni kubeba gharama. Kunyenyekea maana yake ni kutengeneza kilichoharibika. Halo. Wakati unapotengeneza kilichoharibika, usifikiri utaona mambo mazuri sana. Kuna mahali utakuwa unapitia kutengeneza mpaka kikuletee faida. Huyu mtu ambaye hajaokoka inahitaji neema ya Bwana juu yetu kuhakikisha tunamwombea, maana kazi ya kuokoa ni ya Bwana. Hata kama hataokoka mwezi huu, hata kama hataokoka mwaka kesho, lakini tunachojua lazima aokoke. Sasa sikiliza, inahitaji roho ya unyenyekevu. Yesu anasema kwenye kitabu cha Wafilipi 2 na ule mstari wa 6 na wa 7 na wa 8, maandiko yanasema pale, kwa sababu ya muda nisiseme, nisisome, nisifungue mimi, lakini anasema hivi, yeye aliona kule kuchukuliana na Mungu, kushikamana na Mungu kwamba sio kitu, bali alivua enzi, alivua mamlaka, akaacha utukufu wake mbinguni, akaacha enzi mbinguni, akashuka duniani. Biblia inasema alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alinyenyekea hata mauti ya msalaba. Alafu inaendelea kusema akatwaa namna ya utumwa. Akatwaa namna ya utumwa. Kwa nini anatoa namna ya utumwa? Sio mtumwa kwa shetani, mtumwa kwa Mungu ambaye ameacha enzi kule mbinguni, ambaye amevua utukufu akaacha kule. Akamwambia Baba, nitajitoa kusimama kuomba mlimani, kuomba mabondeni, kuomba viumbani, kuomba baharini, kuomba kwenye mito, kuomba kwenye maziwa, kuomba kwenye maboti, kuomba kwenye meli, kuomba kwenye masinagogi, mpaka nione huyu mtoto amerudishwa kwako, amezaliwa upya. Maana yake Yesu alipokuja kuleta wokovu, kuna namna alipita akitengeneza. Alipita akitengeneza. Kwa hiyo lazima uombe kwa bidii. Lazima kuomba kwa bidii. Anasema nikatua namna ya utumwa. Wakati anatumika kwa baba yake duniani, wanamuona maskini hana kitu, wanamuona mtumwa sio lolote. Yesu akiwa ni mwana wa Mungu, Biblia inasema alishughulishwa na mambo manyonge kabisa. Akiwa ni mwana wa Mungu alishughulika na watu ambao makahaba. Alishughulika na makahaba, wanaleta marihamu, wanamwaga kwenye miguu yake, anasema Yesu, hili ndilo nililolijia. Makahaba warudi kwa Yesu, makahaba watubu, wapatanishwe na Baba. Alikubali.
Unajua kuna mtu, ngoja niseme, dalili za uamsho kupotea. Najua hapa nasema na watu zaidi ya hapa. Dalili za uamsho kupotea. Hata kama tunasikia kila mahali injili inahubiriwa, dalili za nguvu za uamsho kupotea. Hautamsikia mtu anashuhudia habari za Yesu barabarani. Yaani utatoka, watu wataenda Kariakoo, watarudi, wataenda popote, watarudi. Mtu hamfunui Yesu aliye naye. Hamsemi Yesu. Hamsemi Yesu aliye naye. Haujajua huyu mtu ambaye haokoki ndiye shida, ndiye anayeenda kwenye ushirikina. Na usifikiri Esther utakuwa salama kwa vile wewe umeokoka. Anania alienda kujifungia. Kama unafikiri na kutania, waulize wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kuondoka. Pale kulikuwa na wategaji wa kuomba. Pale kulikuwa na wategaji. Yesu anawaambia hawakumuelewa. Unajua Yesu ameondoka, wakaenda kujifungia gorofani, wanaogopa. Lakini asante Yesu, walianza kuomba, na Biblia inasema Roho wa Bwana akawavamia mle, akasema nyie sikilizeni, kuna watu wengi huku hawajaokoka, na Yesu alisema nitakuja mimi Roho kuamsha roho zilizolala, roho zilizoko kifungoni. Kwa hiyo Yesu alikubali. Yesu alikubali. Sikiliza, kuna mtu haokoki mpaka wewe umeshughulika naye, umemruhusu Mungu akutumie. Tuna mashirika makubwa, lakini robo tatu, nusu ya watu hawajamjua Yesu, wamemzoea Yesu. Acha nipige kelele leo. Watu wamemzoea Yesu, nyumba zinawaka moto, maofisi yanawaka moto. Sikwambii moto wa kimwili. Kuna mambo huko hayaleti amani, hayaleti furaha. Kwa nini? Kuna mtu yuko amemzoea Mungu. Mungu hazoeleki. Kawaulize kina Petro. Nimesema leo acha nikuhubirie. Kamuulize Petro alipokuwa akihubiri Injili, wakakutana na Bari Yesu, yule mchawi, yule liwali, aliwasumbua watu kwa uchawi wake, na watu wakamwamini. Usifikiri familia zilikuwa na amani, usifikiri familia zilikuwa na raha. Sikiliza, unaweza ukaomba kwa ajili ya mumeo, unalia kwa Mungu, Mungu amekuwa kahaba, Mungu muondoe, nataka niachane naye. Kuna watu wanaomba, tunakutana nao kwenye counseling, anasema kama ni mapenzi ya Mungu anikae naye, Mungu anidhihirishie. Umezaa watoto 7, unatafuta kudhihirishiwa saizi. Yaani wewe umezaa watoto 7, mume wa ndoa madhabahuni, una kiapo cha ndoa, unatafuta udhihirishiwe. Huo ni uzushi. Huo ni uzushi. Halo. Mungu anachotaka, anajua huyu mwanaume ni saizi yako. Kwa maombi yako wewe ya kutweka mpaka kilindini yatambadilisha, maana ni mavuno kwa Mungu. Ni mavuno. Mungu asingependa apotee. Mungu akipenda apotee, wala hahitaji msaada wako, atampoteza mwenyewe. Mungu hahitaji msaada wako. Ukiona Mungu amekawia, jua anakutaka kupitia wewe. Jambo la tatu hapa, uwe mfufua roho za wengine. Yaani Mungu akutumie wewe kupitia moyo wako kufufua roho za wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kufufua roho za wengine. Kwa hiyo wewe ni mfufuaji pamoja na Kristo. Mungu hawezi kufanya kazi mwenyewe. Wakina mama, wakina baba, tuna watoto wametusumbua. Sikiliza, kuna hatua ikifika tunachanganya wanaotuombea na maombi yetu ili yalete upako mkubwa, yalete neema, yaachilie. Maana kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, Waefeso 3:20 anatuambia ni kwa kadiri ya nguvu. Kwa hiyo usitegemee huyo mwanaume kuna siku atakuacha. Na ndio maana hujapewa kumwacha, uko hapo hapo. Uko hapo hapo. Mmoja akaja akaniambia hivi, Mtumishi, kwa kweli sasa hivi nasikia amani. Nikamuuliza nini kinakupa amani? Maana mtu akikwambia amani, nini kinachompa amani? Ni Yesu au ni shetani? Maana shetani naye hana amani, lakini huwa anampozesho. Anampozesha mtu kwa dakika chache, moto unaanza kuwaka. Yesu pekee ndio mwenye amani ya kweli. Bwana Yesu atukuzwe. Akasema nimegundua Mungu amenifunulia maombi ya kuomba kwa ajili ya huyu baba. Nikamwambia ehe, maombi gani mpendo wangu mzuri? Akasema Mungu ameniambia ifikapo mwezi fulani tayari nitaachana naye, na Mungu amenionyesha ndoa nyingine. Nikamwambia huo ni uzushi wa kimapepo kule kuzimu. Nikamwambia haiko hivyo. Nikamwambia umefunga ndoa kwenye madhabahu ya Mungu? Ndio. Mna watoto wangapi? Kwa kweli tuna watoto 6. Alafu kwa umri wako huu, nikamwambia ulikoenda kuomba ulimwengu wa roho ulikutana na pepo la kizushi huko. Ndilo linakuonyesha uwezi. Ananiambia huwezi kujua nilivyoteseka. Nikamwambia hujawahi kuteseka kuliko Yesu. Ngoja tufungue maandiko na mateso yako yatakuwa mengi mama, kama haujui cha kufanya. Nilikuambia hapa siku moja nikakwambia ukiona hilo lisimtrela linakusumbua, livutie ndani, ulipige umo umo ukiwa umo ndani na Yesu. Mwambie Yesu kila siku ukiamkia damu yako hapa, toba hapa, toba, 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 toba. Mungu sio kiziwi, anasikia, na akiiona damu ya Yesu atafanya jambo. Akiiona damu ya Yesu watu watakucheka hilo wengine watakwambia lilizezeta hilo. Okay, ni la kwangu, subiri saa ya kutengenezwa. Haleluya. Wengine watakwambia halifanani na wewe, subiri tutengeneze, maana fundi seremala yupo, fundi mbao Yesu Kristo yupo. Asingekaa msalabani kama hakujua mbao, kama hakujua ujenzi. Walipomgongomezea kwenye lile mti alikaa, maana ni mzoefu wa miti. Halo. Nikamwambia mateso yatakuwa marefu kama hautageuka kukaa kwenye toba, huyu baba aokoke. Na Mungu amemwacha ili wewe ufanyeje? Useme kitu kwa Mungu aokoke. Badilisha mtazamo wako, badilisha mawazo yako, badilisha moyo wako na ukutanishwe na Yesu ili Yesu akuongoze cha kufanya. Dhambi ndio inayomzuia Mungu asikae. Si ndivyo amesema Isaya 59? Dhambi ndio inayomzuia Mungu asikae. Dhambi ikiondolewa, akapatikana mtu atakayesimama alitengeneze boma. Mimi nakwambia Mbezi Beach hatutaenea hapa, mpaka kule nje kutajaa. Dhambi ndiyo inayomzuia Mungu, lakini dhambi ikiondoka, mimi nakwambia mpaka kule barabarani watu watakuwa naunga foleni, wamesimama asubuhi, wanasubiri ibada, wanasubiri mpenyo waweze kuingia ndani. Kwa nini? Dhambi ikiondolewa kwenye eneo, dhambi ikiondolewa kwenye mji, dhambi ikiondolewa kwenye taifa, dhambi ikiondolewa, atakayeiondoa nani? Mtu mmoja aliyenyenyekea na kutubu, ambaye ndani yake aliyetukuka anaishi. Huyo aliyetukuka aanze kufufua mioyo ya watu, mioyo iliyokufa. Kwa hiyo hata kama huyo wako unaona kama ni kibudu, hakuna kibudu. Kwa Yesu vinakuwa hai vyote. Toba ikisimama, tengeneza boma. Mimi nakwambia maombi ya bidii, usimwangalie kwa namna ya kawaida. Tengeneza boma. Watengeneza maboma wako wapi hapa? Wako wapi matengeneza maboma? Huko upako wa matengeneza maboma leo, huko upako wa matengeneza maboma. Hata kama hujaokoka unaokoka leo na unakuwa mtengeneza boma. Nakwambia kila mahali utakakopita itabidi escort ya mbinguni iende na wewe, kwa sababu wewe mbinguni wanakufahamu ni mtengeneza boma. Biblia inasema ya kwamba utatengeneza njia za kukaliwa na watu. Itabidi Mungu aachilie escort kubwa mbinguni. Nasema jamani, huyu ni mtengeneza maboma. Huyu ni mtengeneza maboma. Hayo maboma unayoona yameharibika, msichana, usife moyo. Yatatengenezwa. Hata kama unalala unalia machozi, Unalia machozi mpaka asubuhi. Kuna saa machozi yako yatakuwa supu ya kuku. Haleluya. Yaani kama vile unavyokunywa supu ya kuku unafurahi, kuna siku mateso yako yanakuwa baraka. Kuna saa na saa ni sasa. Nakwambia saa ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyetukuka anaishi ndani yako. Roho ya kutubu, roho ya Mungu kufufua mioyo iliyolala, mioyo iliyokufa. Haijalishi sasa ni marehemu, maana Biblia inasema wana majina ya kuwa hai lakini wame. Mwambie mwenzako hii ni injili ya leo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, lazima tufike mahali Mungu atupe mzigo huu. Dhambi inaua. Dhambi inaua. Muda umeisha, nataka tuombe. Dhambi inaua. Kamsome Anania na Safira walichokifanya kwenye Matendo 5 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Dhambi inaua. Inaua. Dhambi iliwafanya Anania na Safira wakafa. Na wamekufa kwa nini? Kwa sababu kuna watu wachache walioamua kuutafuta uso wa Mungu, dhambi isikae. Tukiutafuta uso wa Mungu, tukasimama kutengeneza boma, kuna watu watahurumiwa na Bwana, tutahurumiwa sisi sote na Bwana, alafu tutaiona neema ya Kristo. Angalia vitu Paulo alivyokuja kuvifanya. Huyo mtoto wako fikiri ndio Paulo sasa. Huyo mume wako ambaye anakusumbua namna hiyo, yeye ndio Paulo. Ndani yake Biblia Mungu anamwambia Anania, nenda, maana kile ni chombo kiteule. Chombo kiteule. Sasa hivi anaonekana hafai, sasa hivi hana lolote, lakini nakwambia akifukuliwa huko ndani ni chombo kiteule, na atafanya mambo ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kufanya, aliyepewa neema ya kufanya. Bwana atamtumia kufanya mambo makubwa. Kila mtu ana kitu alichowekewa na Mungu hapa duniani kufanya. Kwa hiyo tusipoomba hawa watu wakaokoka, kuna vitu hatutavipata. Kuna vitu kanisa halitavipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni kifungo kibaya, kinaleta mauti. Sasa hapa hatufiki huko. Hebu tusimame ili tuweze kuomba. Tusimame ili tuweze kuomba. Kuna watu Yesu aliwafungua magonjwa kwa sababu akawaambia ondoka, msitende dhambi, kwa sababu dhambi ilikaa. Sikiliza, dhambi ikiondoka, ndio maana Yesu alisema uponyaji ni chakula cha watoto. Dhambi ikiondolewa mahali, ndio maana hata sisi tulio na shuhuda, wewe uliye na ushuhuda, ukitubu na kuachilia, kila wakati hapa mchungaji wetu anasimama na kusema samehe. Ametufundisha masomo mengi sana ya kutujenga, na kama tukizingatia na kutii, kuna vitu vitazaliwa ndani yetu vikubwa. Maana tukifuata maelekezo ya Mungu, Mungu yuko tayari kutekeleza. Mungu yuko tayari kutenda. Mungu yuko tayari kusimama. Mungu yuko tayari kufanya. Kwa hiyo huyo unayemuona hajaokoka kwenye familia yako, Yesu Kristo anaokoa. Tukitangaza hilo jambo ulimwengu wa roho, tukapita kwenye toba ya kweli. Mimi nataka nikwambie, kwenye toba kuna uponyaji. Kwenye toba kuna kuponywa magonjwa. Kwenye toba kuna kufunguliwa vifungo mbalimbali na vya asili tusivyovijua. Kwenye toba kunaleta uwepo wa Mungu unakaa katikati yetu kwa viwango kila wakati. Yaani toka tumeanza kukaa hapa tukifundishwa, hatuko kama tulivyokuwa kwanza. Kila siku tunaenda level nyingine. Kwa nini? Kila tunapoingia in deep toba, ndivyo ambavyo Mungu anatupelekea upako mwingine. Kila tunapoingia kwenye toba kuwa watengenezaji, ndivyo Mungu anavyotupeleka kwenye viwango vingine vya mafuta yake. Na mimi nataka niseme kwamba kama tutasimama kwa bidii kuomba watu waokolewe mahali ulipowekwa na Mungu, hao watu wafunguliwe wamjue Yesu, ndivyo ambavyo mafuta yako yanaenda juu. Petro alipogundua siri, akagundua mafuta haya yameachiliwa juu yake, alisimama.
Yule Petro aliyekuwa muoga alisimama akasema, enyi wanaume nisikilizeni. Aliongea na wanaume mbalimbali, lakini ukisoma pale hakuwa wanaume tu, alisema na mataifa mbalimbali, na Biblia inasema kanisa likaongezeka, watu 3,000 wakaongezeka. Kila waliposimama watu waliongezeka, wapya ambao hawakuwa wameokoka na wakaokoka, wakaingia ndani ya kanisa. Ili kanisa liongezeke, maono yalivyo ya mtumishi wa Mungu kule. Watumishi wengi wana maono mazuri, hata mimi nina maono. Ili tuone Yesu amepata mazao mengi, lazima tujikite kuomba. Huyu baba akifunguliwa, huyu mama akifunguliwa, kijana akifunguliwa, huyu balozi wa nyumba kumi akifunguliwa, huyu mkurugenzi akifunguliwa, huyu cheo chako kitapanda. Wakifunguliwa hawa, maeneo yatakuwa na utulivu na amani, maana watu watakuwa wanamjua Bwana. Huyu anayekutesa ni kwa sababu ya magamba. Watu wangapi wako tayari kumwambia Yesu leo, pukutisha magamba, pukutisha magamba, nenda na upako wa kifalme wa watu kuokoka. Yesu apukutishe magamba yote, maana tutaingia kwenye toba. Lakini hitaji la pili, tutaomba kwa ajili ya wenye shida na magonjwa na mateso mbalimbali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hitaji la kwanza ili tunaliomba wote, mimi na wewe, tutaomba Mungu aturehemu, arehemu ndugu zetu ambao hawajaokoka. Tutasimama sisi kama watengeneza mabomba. Yaani jisikie wewe ndio huyo baba, wewe ndio huyo jirani, wewe ndio huyo mtu wa namna yoyote, wa ngazi yoyote, jisikie ndio wewe. Alafu mwambie Mungu kupitia damu ya Yesu, tuone kama tukija hapa tena Ijumaa ijayo na Ijumaa nyingine na nyingine na nyingine, hatuna mazao mapya, watakuwa watu wamejaa hata kule nyuma waenei. Baada ya muda utakuta watu wengi wamekuja kwa Kristo, wamefunguliwa. Hata unaowaona mateja huko, hakuna mtu anayependa kukaa kwenye dhambi. Wakikutana na Yesu, kama Mgerasi alikutana na Yesu, leo kuna Wagerasi wengi wako huko na huko ambao tunaweza tukamwambia Yesu kutana nao, na Yesu akakutana nao, akawafungua, akawaleta kanisani. Kuna wengine ni waimba praise wako huko, wengine ni waume za watu wako huko. Binti ametulia kanisani, lakini mumewe yuko huko duniani bado hajaokoka. Halo, halo. Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kwenye hili hitaji la kwanza. Mimi nataka nikuachilie wewe mwenyewe. Tunachoenda kumwambia Yesu, kama Sauli alikuwa vile, Yesu kakutana naye, kutana na fulani, kutana na huyu, kutana na huyu, hata wale usiowajua, wale usiowajua, sema Mungu, leta uamsho katika nchi yetu, uamsho wa watu kuokoka, wakubwa kwa wadogo, tajiri na masikini. Haya sio nchi, lakini usharika wako. Mwambie Mungu, wako watu wengi wamekutana na maombi, wako watu pia humo ndani wamekutana na uponyaji, lakini Bwana, kama Kornelio, wakutane na Yesu Kristo. Yesu, kutana na hao watu. Tulie toba, tumlalame Mungu. Tutaona mambo makubwa yakifanyika ndani ya makanisa yetu. Tutaona hakuna sherehe kubwa mbinguni kama mmoja anapotubu na kumrudia Mungu, na uponyaji unaambatana na toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaomba ili hitaji moja kwanza, alafu tutatoa sadaka, alafu tutaita wenye mahitaji mbele, tutaomba pamoja nao. Hebu tupeni wimbo mzuri wa kutupeleka kumlilia Bwana, wimbo wa kufanya toba, matengenezo mbele za Mungu wetu aliye hai. Yes Lord.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mizigo hapo, nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini hapo.
Hebu jiachie kwa Bwana, jimimine, mwache Mungu akutumie tu, apite kwako kufufua. Kama uko hapa haujaokoka, utaokoka. Yes Lord.
Msalaba ndio asili ya mema, tutavua vifungo
Yes Lord, ndio Baba. Hatuna kimbilio lingine tena Bwana. Ndio Ndiyo Bwana, ni wewe peke yako.
Nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini hapo msalaba. Asili nita nina uzima, nina uzima, furaha, furaha, njoni, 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 sema msalaba. Asili nina uzima, furaha, furaha,
Yes. Sikiliza. Kama haujaokoka, kwa sababu hatuwezi kwenda kuombea wengine, hebu kwanza we ambao umefuatana na sisi, uko hapa ndani, uko mahali popote unasikiliza, maana tunataka tusimame kama makuhani mbele za Mungu. Hebu mpe Yesu maisha yako. Nikupe hii nafasi kwanza. Mpe Yesu Kristo maisha yako kwanza. Na kama ulirudi nyuma, fanya matengenezo. Kuna mahali unajua Yesu akija hauendi mbinguni. Hebu fanya matengenezo kwanza. Ikiwa umeinamisha kichwa chako unatafakari kwa Bwana, unajua kabisa kuna dhambi inakusumbua au kuna maisha yanasumbua ndani yamekusababisha ukajigonga mahali. Inawezekana hata haujazini, haunywi pombe, lakini kuna namna umerudi nyuma. Ukijiangalia unaona kabisa Yesu akija siendi mbinguni. Roho Mtakatifu anakushuhudia. Inua mkono wako pale ulipo, tuombe kwanza. Sala ya toba. Inua mkono wako kwanza. Inua mkono juu kabisa, wala usione haya. Asante, asante wako watu, asante, asante. Inua tu mkono juu, inua tu, wala usiogope mtu yoyote. Inua tu mkono wako juu, inua tu mkono wako juu. Hebu sogea hapa mbele mara moja, sogea tu. Nimeona Roho Mtakatifu akiniambia wapitishe, wasogee mbele. Hebu sogea mbele wote mlioinua mikono yenu, na wewe unayenisikiliza kwa njia ya TV Upendo TV, wewe ambaye unasikia kwa Rabi TV, wewe ambaye unasikia kwa njia ya akaunti yetu, hebu tufuatane pamoja maombi haya. Hapo ulipo, kama unaendesha wewe utafuatana na sisi maombi haya. Wako watu wengi wameinua mikono yao. Kabla hatujaomba maombi aina ya pili ya watu kuomba uponyaji, wale wote walioinua mikono yao kule, hebu sogea mbele, tumshangilie Bwana. Mshangilie Bwana wa majeshi aliye hai. Mshangilie Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mshangilie Bwana wa mabwana. Unajua wewe ndio unajua moyo wako, na Yesu anajua moyo wako, na Yesu anataka akutumie kufufua mioyo ya watu wengine. Oh, njoo mbele, sogea tu, sogea tu, maana wewe ndio una uhakika na maisha yako. Usiangalie nani anakujua. Usiangalie watu watanionaje. Kujikwaa kupo. Kujikwaa kupo, ndio maana toba ipo kila siku. Sogea tu mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea tu mbele. Karabashatapa. Pamoja na hao tunaofuatana kwa njia ya vyombo vya habari, inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Ninaomba e Bwana unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea kwa kujua na kwa kutokujua. E Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, Unipe uwezo wa kufanyika mtoto wako. Karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Bwana, unipe ujasiri wa kukiri mahali popote kwamba nimeokoka na nisitende dhambi tena, nisitende dhambi tena. Karibu Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, maana bila wewe siwezi jambo lolote, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa nimeokoka, kwa kuwa nimeokoka. Amen. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ambaye umeokoka hauko hapa, lakini kwa njia ya vyombo vya habari, tafadhali nenda kwa mchungaji wako, nenda kwa mtumishi aliye karibu na wewe, au unaweza pia ukafuatilia namba za usharika huu, ukapiga simu ukawaambia mimi niliokoka kwenye maombi na maombezi ya Ijumaa, ili uweze kupata matunzo ya kiroho yatakayokufanya kukua. Usinyamaze kimya katika jina la Yesu. Amen. Hebu tusimame wote. Tunaenda kusimama kama makuhani wa Bwana. Ni hitaji muhimu sana. Ni hitaji muhimu sana. Ni hitaji muhimu sana. Wale wanaoguswa kuja kupiga magoti hapa mbele, unasikia kulia toba, matengenezo, Yesu aokoe huyo ambaye umewekewa mzigo hicho kijiji. Unaweza ukasogea hapa mbele ukapiga magoti yako ukalala chini. Tunataka tumwambie Mungu, usharika huu una watu wengi sana. Kanisa unalosali hapo kuna watu wengi sana hawajamjua Bwana bado. Hebu inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako juu mpaka kule nyuma. Hata kama umekuja haujui kuomba, Roho Mtakatifu atakupa kuomba leo. Roho ya neema na maombi iko hapa, ya watengeneza maboma iko hapa. Sema, e Mungu uliye hai,
E Mungu uliye hai,
mpaka kule nyuma. Sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu nimesimama mbele zako.
E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu nimesimama mbele zako.
E Bwana, nimelipokea neno lako ambalo umelituma kwa nafasi ile ambayo unanipa leo kusimama, e Bwana, mbele za uso wako, maana neno lako linasema ya kwamba nimeweka neno la upatanisho ndani yangu.
E Bwana, nimelipokea neno lako ambalo umelituma kwa nafasi ambayo umenipa leo kusimama, e Bwana, mbele za uso wako, maana neno lako linasema ya kwamba nimeweka neno la upatanisho ndani yangu.
E Bwana, acha hilo neno la upatanisho kwa damu ya Yesu lifanye kazi, kalifanye kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana, acha hilo neno la upatanisho kwa damu ya Yesu lifanye kazi, lifanye kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba msamaha kwa jambo lolote unaloliona ndani yangu ambalo linakuzuia kuokoa, e Bwana, kuponya, e Bwana, kuamsha roho zilizolala katika jina la Yesu.
Naomba msamaha kwa jambo lolote unaloliona ndani yangu ambalo linakuzuia kuokoa, e Bwana, kuponya, e Bwana, kuamsha roho zilizolala katika jina la Yesu.
Niko hapa Baba, unisafishe kwa damu yako, unioshe kwa damu yako.
Niko hapa, unisafishe kwa damu yako, unioshe kwa damu yako.
Muda huu naomba Yesu, achilia roho ya uamsho ndani yangu, ya kuomba na kulia kwa ajili ya wale ambao hawajakujua, maana wanateseka, wanateseka.
Muda huu naomba Yesu, achilia roho ya uamsho ndani yangu, ya kuomba na kulia kwa ajili ya wale ambao maana wanateseka, wanateseka.
Wako watu ambao wanalala makaburini, wako watu ambao wanalala kwenye mitaro, wako watu ambao wanalala nje, hawalali vitandani.
Wako watu ambao wamelala makaburini, wako watu ambao wanalala kwenye mitaro, watu ambao wanalala nje, hawalali vitandani.
E Bwana, kwa sababu ya nguvu ya uovu, wako watu ambao wanafanya yasiyofaa na shetani amewatumia kuleta mateso kwenye familia, kwenye taifa, kwenye mkoa, kwenye ofisi, kwenye kijiji, kwenye mtaa, kwenye usharika, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
E Bwana, kwa sababu ya nguvu ya uovu, wapo watu ambao wanafanya yasiyofaa kwa shetani, anawatumia kuleta mateso kwenye familia, kwenye taifa, kwenye mkoa, kwenye ofisi, kwenye kijiji, kwenye mtaa, kwenye usharika, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
E Bwana, si kwa sababu wanapenda kutenda hayo, tunasimama leo mahali palikobomoka kama makuhani wako kwa damu ya Yesu.
E Bwana, si kwa sababu wanapenda kutenda hayo, tunasimama leo mahali palipobomoka kama makuhani wako kwa damu ya Yesu.
Naomba e Bwana, sijui namna ya kuomba mbele zako.
Naomba e Bwana, sijui namna ya kuomba mbele zako.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, uniongoze, uombe ndani yangu kwa kuugua, kwa machozi, kwa imani, kwa ajili yao.
Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, uniongoze, uombe ndani yangu kwa kuugua, kwa machozi, kwa imani, kwa ajili
E Bwana, ili wakujue wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Okoa Bwana, maana jehanamu inatisha. Okoa Bwana, maana kuzimu inatisha. Haujaumba kuzimu kwa ajili ya mwanadamu, umeumba e Bwana kwa ajili ya shetani na malaika zake. Oh Bwana, naomba rehema kwa ajili ya mtu huyu ambaye hajaokoka kwenye usharika wangu, kwenye kanisa langu, kwenye kijiji changu, kwenye taifa langu, kwenye nyumba yangu, kwenye ukoo wangu. Wako watu wengi hawajakujua bado, hawajakujua bado, hawajakuamini bado. E Bwana Yesu, ni maombi yangu leo, uachilie neema hii, maana wokovu una wewe peke yako, maana wokovu una wewe peke yako, katika jina la Yesu. Maana wokovu una wewe peke yako. Dhambi ni mbaya, dhambi inaua. E Bwana, usinyamaze, usitulie, maana watu hawa wakienda jehanamu hawatakusifu wewe. Watu hawa wakienda kuzimu hawatakusifu wewe. Ndio maana tunararua mioyo yetu, tunalia toba. Kama hapa duniani kuna mateso yanawatesa kwa sababu ya dhambi, je, jehanamu itakuwaje Bwana? Okoa Yesu, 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 Yesu. Okoa Bwana, okoa Bwana, okoa Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Ukisikia kulia lia. Kuna watu wanasikia nguvu ya kutengeneza mabotesa, kuna majeraha yanawatesa. Ukisikia kuja kuanguka madhabahuni njoo. Ukisikia kuja kulia madhabahuni njoo. Oh, kuna watu wanahitaji wakutane na Yesu leo, wakutane na Yesu kesho, wakutane na Yesu mwana wa Mungu. Oh, haijalishi wako mazingira gani, lakini neema ya Bwana ipo. Kuna watu wanasikia mzigo, yani ukisikia kuanguka kwa Bwana, ukisikia kuanguka kwa Bwana, lia kwa Bwana, lia kwa Bwana. Hawa watu wasiende jehanamu. Shetani anawafurahia akifikiri amewapata, wengine anawatumia kwa kazi zake mbalimbali kuharibu taifa, kuharibu familia, kuharibu ukoo, kuharibu jamii. Oh, mwambie Bwana, maana anakusikia. Baba, katika jina la Yesu tunararua mioyo yetu Bwana, kwa ajili ya ndugu zetu hawa, kwa ajili ya watu wako hawa ambao bado hawajakujua, hawajaokoka bado. E Bwana, tunararua mioyo yetu, ona vilio vyetu e Bwana, maana tunajua jehanamu ni ya moto milele e Bwana. Jehanamu kuna funza, jehanamu kuna uharibifu e Bwana wa mabwana. Angalia wako waume zetu ambao hawajakujua bado, na wewe umesema ya kwamba hakuna awezaye kuja kwako Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh Baba, asipovutwa na baba yako e Mungu liye hai, hakuna anayeweza kuja kwako Baba. Pasipo Yesu Kristo tunalia mbele zako kwa ajili ya ule uovu wa asili uliofunga maisha yao, uliofunga maisha yao. Tunatubu mbele zako Baba kwa ajili ya ile nguvu ya uovu, ile nguvu ya uovu. Ndio kuna nguvu inapita hapa kuokoa ile nguvu ya uovu Baba, ambayo Yesu alikuja kuishughulikia. Maana neno lako linasema amebeba sikitiko zetu, amebeba fadhaa zetu, kwa kupigwa kwake roho zetu zimepona. E Bwana, iko nguvu inapita ya kuomba, simama na damu ya Yesu Baba. Hicho kilichowafunga, kinachowazuia kuja kwako, haijalishi ni kitu gani, lakini tunachojua ulishinda dhambi, ulishinda uovu, ulishinda vifungo, Ulishinda uovu, hiyo nguvu ya uovu Baba, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Iwe ni nguvu ya ushirikina, iwe ni nguvu ya uchawi, iwe ni nguvu ya ulevi, iwe ni nguvu ya aina yoyote Baba, nguvu ya shetani na malaika zake inawazuia hao watu wasiokoke Baba, ikiwa wamefungwa na ngome za shetani Baba, tunaanguka kwako kwenye hii familia, kwenye huu mtaa, kwenye hiyo ofisi. Pita e Bwana Yesu, hakuna anayeweza kuja kwako asipookolewa na Yesu Kristo, asipovutwa na Baba. Oh Baba, pita mtaa kwa mtaa, pita nyumba kwa nyumba Baba, pita nchi kwa nchi, pita mji kwa mji. E Bwana, tunasimama na damu, na damu, ongeza ongeza, tunasimama na damu, na damu ya Yesu, tunasimama na damu, damu ya Yesu iliyotengeneza boma, ile damu ambayo imetoka ubavuni mwako, ile damu Yesu, Yesu, wasiangamie, wasiangamie, wasiangamie ndugu zetu, tusiangamie Bwana, tusiangamie. Oh Baba, tusiangamie. Achilia huyo mtoto azaliwe, achilia hiyo toba. Kadri unavyoomba nguvu za Mungu zinaingia ndani yako. Achilia, achilia. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinatembea. Roho Mtakatifu anapita ashuhudia habari ya dhambi na hukumu. Yesu anayeokoa anatembelea, anatembelea. Ndio, rarua moyo wako tu, ona uchungu namna jehanamu inawatesa, kuzimu inawatesa, Lusifa anawatesa bila sababu. Baba, kwa nini hawa watu wateswe na dhambi? Yesu alikufa kwa ajili yao Baba. Tunaomba Mfalme, mkono wako, rehema zako, damu yako, damu yako, damu yako, damu yako kwenye nafsi zao, kwenye akili zao, kwenye akili zao, kwenye fikra zao, kwenye nafsi zao, kwenye roho zao, kile kinachowatenga na upendo wako, oh, damu ya Yesu ishughulike nacho, ishughulike nacho, ishughulike nacho, maana Yesu ni wewe uliyetoa uhai kwa ajili yetu Bwana. Utakosaje kutukirimia na mambo makubwa namna hiyo? Maana Yesu ni wewe uliyekufa Baba, uliyekufa Yesu, uliyefufuka Bwana. Mungu, tuko hapa, fufua roho hizi, fufua roho hizi, achilia nguvu ya uamsho Bwana, ya watu kuokoka pande zote, pande zote za usharika huu, pande zote, wanaume na wanawake Baba. Hata kama kuna kina Sauli Baba, unaweza kuwatembelea, unaweza kuwagusa, unaweza kukutana nao kwenye njia wanazopita, kwenye njia wanazopita, unaweza kukutana nao, unaweza kuwatembelea, unaweza kuwatembelea, unaweza kukutana nao kwa damu ya Yesu. Okoa baba huyu, okoa kijana huyu Baba. Bangi zimemtesa, ushoga umemtesa Baba, ulawiti umemtesa, usagaji umemtesa Baba. Okoa, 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 okoa kwa damu ya Yesu. Tunaomba wasipotee kwenye jehanamu ya milele. Liongeze kanisa lako, liongeze kanisa lako kwa kuvua mavuno. Ongeza kanisa lako, maana hicho Yesu ndicho kilichokufanya usiache mbingu, uvue enzi yako, uvue mamlaka yako, uje duniani e Bwana, ili uweze kuokoa na kuponya e Bwana. Acha damu yako isimame. Tunalitengeneza boma Baba, tunalitengeneza boma lililoharibika, lililoharibika. Tunasimama hapo na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Oh Baba, unapotazama hiyo miungu uione damu ya Yesu, uione damu ya Yesu Baba. Unapotazama huo uasi uione damu ya Yesu, uione damu ya Yesu Baba. Unapotazama hayo machukizo uione damu ya Yesu. Unapotazama hayo makanusho ya kumkataa Bwana uione damu ya Yesu Baba. Uitazame damu, iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu. Waokolewe na kufunguliwa kwa jina la Yesu. Oh Bwana, pita kwenye njia zao Yesu, tembea Kwenye njia zao, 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 haijalishi wanaelekea wapi. Pita kwenye mabaa, pita mahotelini, pita kabababa reke pakashatapo riko pokosha horibosetapa reke mashatapa, pita kwenye vyumba, pita nyumba kwa nyumba, pita mtaa kwa mtaa, Baba kutana nao rakapakasa, haijalishi njia zao, pita kwenye ndege angani, pita kwenye vituo vya mabasi, pita riboseketa horabashakata reke papa papa.